Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Hali ni mzuri, hali inaonyesha kwamba tuko vizuri zaidi. Kwa kingine kwamba niongezee kwamba pale tulipozungumza kwa awamu ya kwanza baada ya maaskari kutukimbiza. Hii ni sehemu, unajua mkubwa anapofanya vizuri kila mtu anasikia wivu. Kwa hiyo inaonyesha kwamba ndugu zetu wanasikia wivu. Jana ndugu zetu wameongea na waandishi wa habari vizuri, ila Yanga anapocheza hapa kwa Mkapa tunaonyesha kwamba kama sisi wakorofi, kumbe wakorofi wao ni askari. Sababu huwezi kuipata timu ipasavyo bila kuongea na mwandishi wa habari kujua kwamba timu iko vipi. Na mwandishi hawezi kushinda kuhoji bila wewe. Hata huyu ambaye askari anakufukuza wewe, askari huyu kesho hii na kesho kutwa anapofanya jambo aina lolote, tukio aina lolote, wewe unahitajika kwenda kumhoji, imekuwaje, imefanya vipi na imekuwa vipi. Ajali ikitokea ndio wa kwanza wewe kwenda kumhoji. Kwa hiyo anachokifanya ni sio sahihi na sio fair. Sababu sisi wa Tanzania wote unachofanya hivi, kesho na kesho kutwa utakumbwa wewe kama askari, ushapata ajali, jambo lolote. Wewe unatakiwa ukae uwasikilize wananchi, walinde wananchi, sababu sisi wakorofi. Mimi kuna nchi fulani nenda Rwanda. Rwanda kuna watu umekaa pembeni, unaweza kunywa kinywaji chako ukajimambo vizuri, askari kakulinda nje. Lakini nashangaa nchi yetu sisi kuna watu maaskari wengi wababe, mtu akatoka nje, pumbavu utakupiga wewe nani? Pia yaani anakusukuma anavyotaka yeye. Sasa mimi nikwambie Mama Samia, hawa maaskari sawa ni askari wetu, tunawaheshimu, lakini wanachofanya sio fair. Sababu wewe unapomaliza mpira kuna vitu ambavyo wakojiwa na mwandishi habari kujua timu yako inaenda vipi au unafanya vipi. Sisi hatufanyi fujo hapa, hakuna vita, hakuna chochote. Ila maaskari wanaona kama sisi tuna vita, lakini waambie wafanye kazi ipasavyo. Mbona nchi zingine watu wanafanya kazi ipasavyo? Kwa nini wanafanya hivi? Kwa nini tunashinda kuongea? Mbona Simba jana ameshinda na sisi tulikuwa hapa, mbona mambo haya hayajatokea? Kwa nini sisi Yanga itokea vitu kama hivyo wanashinda kuvumilia kufanyeje? Lakini wanatufukuza, wanafanyeje? Hii sio halali na hii sio ipasavyo inavyotakiwa. Mimi sijapenda, sijaridhisha. Mama nakwambia hawa maaskari wanapofanya sio sahihi kutufukuza sisi wananchi, sababu hatuna ugomvi, hatuna kitu aina chochote, hatuna jambo lolote baya ambayo kwa wao, wala kumbuguzi mwananchi wala kumbuguzi mtu yote Mtanzania na yote ambao sisi tuko na Watanzania wote, ambaye yeye akiwepo askari ni Mtanzania. Kikweli anachofanya sio sahihi. Tunaomba mama lisimame hili jambo, utusukume watu, sisi ni binadamu. Wewe unaponipiga mimi hujui niko vipi, labda na matatizo, labda na jambo aina lolote ndani ya mwili wangu mimi, ukinisukuma tayari wewe ushaniua tayari, kwamba mimi nina familia yangu na watoto zangu na majukumu yangu. Mimi sio mtoto mdogo, sio ukiniona kama nakuja mpirani uwanjani ujue kwamba huyu jamaa ana matatizo, ana majukumu. Hapana.